E bwana, baada ya kutoka karantini Diamond Platnumz amekuja upya na ujio kwa namna yake, au sio?
Kweli. Naam.
Na kama unafahamu kwamba Diamond alikuwa kimya kidogo na ngoma yake sasa hivi inafanya vizuri sana YouTube.
Ya Jeje.
Sasa hivi ina zaidi ya views zaidi ya milioni 10 kwa mwezi mmoja tu.
Aisee, imetembea sana, imetembea.
Kabisa, ngoma ambayo imetisha sana.
Kweli.
Sasa baada ya Diamond kusubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye siku ya leo, au sio? Amekuja unajua hii hapa kwanza ilianza sio leo, hii haijaanza leo kwa sababu juzi aliweza kuambiwa na Sallam SK, au sio?
Kweli.
Sallam SK alimwambia Diamond kwamba wanataka tuwape habari vipi, tuwape saa hizi au vipi, au sio?
Kwenye ile sakata kwamba Sallam SK kaacha kufanya kazi na Diamond na nini.
Yeah.
Ya, Sallam SK akasema kwamba vipi bwana, naona nchi inataka habari.
Tuwape au vipi, au sio? Jamaa akamwambia mimi nakusikiliza tu wewe profesa. Au sio? Sasa baada ya mambo hayo, of course tunajua Sallam SK pia ameongea. Sasa kikubwa ambacho kimetokea ni hiki cha leo. Diamond kwa kutumia ukurasa wake wa Twitter ameweza kudhibitisha kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi ngoma mpya inadondoshwa, au sio?
Ya, anasema it's about that time. Anasema kwamba huu ndo ule muda.
Ndo muda ambao ulikuwa unasubiriwa
Ndo ule muda ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu, au sio?
kabisa. Ya ndo muda ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu kwamba muda huu ndo muda muafaka wa yeye kuweza kutoa nyimbo, au sio?
Kweli. Na japokuwa kuna wengine wanasema kwamba design kama huyu jamaa anataka kufanya competition hivi, ushindani na ALIKIBA.
Ya, najua wengi sana wamezungumza kitu kama hicho, wanasema kwamba yani baada ya kumuona kwamba ALIKIBA anataka kutoa nyimbo. Najua ALIKIBA juzi aliposti picha yake kwenye mtandao wake wa Instagram, picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa location, alafu akiwa anaonyesha dalili kwamba muda wowote anaweza katoa nyimbo.
Kweli.
Sasa baada ya kufanya kitu kama kile, ndo hii hapa sasa Diamond kaja kuachilia kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba it's about that time, kwamba ni muda ule ule anataka kuachia ngoma muda huo.
Kweli, na nimejaribu kupitapita moja kati ya page yake ambayo ina support muziki wake, au sio?
Yeah.
Ya Diamond Tweet, na wenyewe wameweza kupost hiyo habari. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana.
Sana.
Nyingi mno. Jamaa kwanza alianza kwa kuuliza, je, mna bando? Simba kasema huku ni muda sahihi sasa. Unaona, anasema kwamba wewe unahisi ni sahihi anataka kufanya kitu gani? Unaona sasa hapa naona watu wanaanza kubuni, anasema wengine wanasema kutangaza wasanii wapya, wengine wanasema kuachia ngoma. Kila mtu ana lake, lakini Diamond ukimwona anaanza kuonesha hizo dalili, anajua kuna kitu kipya kinataka kutoka. Na tunajua kabisa kwamba Diamond kuna vitu vingi ambavyo yupo navyo store.
Kabisa.
Unajua kipindi WIZKID amekuja hapa Tanzania kwenye pale kwenye Wasafi Festival, sio?
Yeah.
Tuliona baada kama ya wiki moja hivi walienda Zanzibar kule, akaonekana kuwa na shoot, wa location wafanyaje.
Waliendaga Zanzibar pale, kaa sana kule location. Yeah.
Kwa hizo ngoma bado zipo na mashabiki tunatarajia kabisa kwamba hizo ngoma bado zipo, au sio?
Kabisa. Na wengi wanasema kwamba Diamond aachie ile ngoma ambayo amefanya na WIZKID.
Kweli.
Na ngoma ambayo unajua mimi pia nilikuwa nimesahau. Sasa ndo nimejaribu kuangalia kwenye comment nikakumbuka, aha, kumbe mashabiki wanakumbuka kuna ile ngoma ambayo Diamond alifanyaga na WIZKID, ndo wanaisubiria kwa muda huo.
Kweli. Na wengine wanasema kwamba unajua pia kipindi ameenda Marekani kule, alionekana yupo na Alicia Keys pamoja na yule producer yule, si ndivyo?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa watu pia wanasema kwamba inawezekana hapo hivi alipokuwa ameenda pale Marekani kuna kitu alikifanya yeye pamoja na Alicia Keys, kwa sababu hauwezi tu ukakaa nyinyi wasanii alafu mmekutana sehemu ambayo mnaweza mkafanya kitu alafu mkatoka bure.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wengine ambao wanadai kwamba inawezekana pia kuna ngoma ambayo Diamond alifanya kule na Alicia Keys kule Marekani.
Na ndo ngoma ambayo of course watu wanaisubiria pia, wanasema kwamba unajua Alicia Keys yule jamaa yake mume wake yule ambaye ni DJ kutoka pande zile ambaye pia ni producer, au sio? Aliyeleta gumzo sana kwa kusupport yule mziki wake. Ni mmoja kati ya mtu ambaye of course watu wasema kwamba yani mziki umefika kiwango hicho kwa mziki wa Bongo.
Kweli.
Ni kitu, unajua Alicia Keys ni msanii mkubwa sana.
Sana.
Na kitu ambacho watu wanakisubiri pia, wengine wanasema kwamba atupe hiyo ngoma ambayo amefanya na Alicia Keys au na WIZKID. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasubiriwa sana.
Kweli. Watu wengine naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Kama kuna hapa anasema kwamba mashabiki bwana wa Simba, hatuwezi tukakosa bando. We Diamond, hebu fanya tu yako tukaje YouTube, au sio?
Yeah, kabisa.
Ya, kuna mwingine akasema kwamba utamfanya ALIKIBA asitoe ngoma yake bwana. We jamaa unajua ALIKIBA anavyokuogopa kama corona, au sio? Kwamba Diamond ALIKIBA bwana anamuogopa kama vile corona. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nahisi Diamond anasema ni wakati wake sahihi, nahisi anataka kutangaza wasanii.
Wapya, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba fumua kitu baba. Kuna mwingine akasema kwamba wacha nchi isimame kidogo bwana, kwa sababu kelele zilikuwa zimezidi, au sio?
Yeah.
Kwamba watu wanasema kwamba acha nchi isimame. Unajua Diamond akishaachia pini design kama watu wote yani wanakimbilia kula, au sio?
Yeah, wanahamia sana.
Yani anajua kukusanya, yani anajua kukusanya. Unajua zile. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba ngoja tu aachie ngoma hii nchi isimame kidogo. Kwa sababu watu kama design kama alikuwa ameanza kuwa na mambo mengi. Kuna mwingine akasema kwamba afanya mpango basi kidogo. Kuna mwingine akasema kwamba ngoma ya Alicia Keys pamoja na Diamond, au sio?
Yeah.
Ya, naona mashabiki ndio wanaomba hiyo ngoma. Kuna mwingine akasema kwamba naona huyu anasema kwamba mwaka huu si unajua ndo mshindi wa beti eh?
Yeah.
Kwamba kuna lile tangazo ambalo Diamond kila siku aga analipromote la beti, au sio?
Yeah.
Kwa anasema kwamba mwaka huu inawezekana mshindi wa beti Diamond akamtangaza. Kwa anasema labda hata anaposema Diamond kwamba ni wakati wake sahihi, maana yake watu wanasema labda anataka kutangaza mshindi wa beti.
Unajua Diamond ana madili mengi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba pia kuna dili mpya anataka kusaini, si ndivyo? Lakini hii alert kwa watu ambao tumemzoea Diamond ni waga ni tabia ya ujio wa ngoma mpya ya Diamond. Yaani ukiona ujumbe kama huu mara nyingi huwa anatumia mtandao wake wa Twitter. Ndio anatumiaga kutoa alert kwamba muda sio mrefu anaachilia ngoma, au sio?
Kweli.
Ndio kitu kikubwa sana ambacho Diamond huwaga anafanya mara nyingi. Kwa hiyo hata awamu hii ndio watu wanasema kwamba anataka kuachia ngoma ambayo amefanya na WIZKID au amefanya na Alicia Keys.
Nakubali.
Ni ngoma fulani hivi, of course itakuwa kali kama atakuwa amefanya pia na WIZKID. Najua chemistry ya hawa watu na ni watu ambao wanakubalika sana. Lakini pia kuna wengine wakasema kwamba au kuna ngoma na Davido au vipi, kwa sababu unajua kuna kipindi aliendaga Marekani, na kipindi ambako Diamond alimtambulisha S2 Kids kwa Davido, au sio?
Kweli.
Kipindi kile walienda wasanii wengi sana kule Marekani, wakasema kwamba labda ana ngoma na Davido nyingine au vipi, kwa sababu pia tumemwona juzi kati pia Davido akiwa anamsifia Diamond, anamsifia Diamond kwa maana kupitia kwa Sallam SK kwamba aliwahi kumuunganisha na vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi ukiangalia pia ukaribu kati ya Davido pamoja na Diamond kwa upande wa WCB umekuwa ni mkubwa, si ndivyo?
Kweli.
Na hata siku ya juzi, siku ya jana kwenye interview Sallam SK alizungumza hiyo issue akasema kwamba moja kati ya mtu ambaye kwa Bongo yuko karibu sana na Davido ni yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni hosti wa kwanza wa Davido baada ya Davido kuja Bongo, kipindi ambako sasa yeye alikuwa anamtambulisha Diamond kwa Davido, au sio?
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni vitu fulani vingi sana ambavyo vinazungumzwa sana kwa kutokana na issue hii.
Ya, tunamwona wakati wengine wakiwa na Davido, yeye HARMONIZE kule yuko na Burna Boy.
Kabisa.
Unajua wanasema kwamba yani kila kitu sasa hivi HARMONIZE anapokuwa akiulizwa anasema bwana Burna Boy, unajua Burna Boy alisema Burna Boy anasema. Sasa watu wanasema Burna Boy ni nani? Au sio?
Yeah.
Kwa sababu yani sasa hivi watu wanasema kwamba HARMONIZE bwana kila kitu ambacho anakifanya design kama anamtaja Burna Boy.
Yeah, alafu unajua anajua anamwiga sana Burna Boy kwenye vitu vingi sana.
Kweli.
Yeah, of course, na ni moja kati ya mtu ambaye HARMONIZE na Burna Boy ni marafiki sana. Na hata ukichunguza ni watu ambao wako karibu sana. Yaani ukaribu kati ya HARMONIZE na Burna Boy ni mkubwa sana kulinganisha na Burna Boy na wasanii wengine kwa Tanzania.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho kinazungumzwa ni kutokana na issue hii ya HARMONIZE, au sio? Kuwa karibu sana na Burna Boy na kusema kwamba anaanza kumuiga vitu vingi sana.
Na kumtajataja kwenye kila sehemu na nini.
Yeah.
Kikubwa zaidi tuendelee kusikilizia. Diamond atasema nini, ataachia nini, au sio?
Yeah.
Ya, anaweza akatuandaa hivi kumbe ni matangazo, labda kampuni nini.
Yeah. Unakuta kuna endorsement nyingine, au sio?
Watu wanafikiria ni mziki kumbe hamna, au sio?
Of course unajua kuna vitu vingi sana.
Wasanii wana mambo.
Wasanii of course unaweza kufikiri kwamba kuna kitu fulani kumbe ni ubalozi amepata dili.
Au anataka kuletea mchumba mwingine.
Tuone maana unajua Tanasha sasa hivi ameachwa na Amethibitisha na hata Queen Darleen unafahamu kwamba alithibitisha hiyo issue kwamba kweli Diamond sasa hivi yuko peke yake.
Ya, sasa hivi ipo single.
Alimwambiaga Wema Sepetu kwamba unajua kaka sasa hivi yuko single.
Yuko bachelor.
Kwa kama ameonyesha nafasi kwamba ameachia nafasi labda Diamond, na Diamond amesema kwamba akiwa na mpenzi wake hakuna sheria inayombana yeye kutokumtambulisha mpenzi wake. Kwa hiyo akishampata mwingine tutamjua tu.
Kweli. Eh.
Unajua anakwambia yani hakuna sheria inayonibana.
Yaani afichifichi ile.
Wewe ameachana na wewe, anaweka pembeni, au sio? Tunachukua mpenzi mwingine mpya, au sio?
Yeah.
Yeye akasema kwamba hakuna sheria inayombana kwamba eti umeshakuwa na yeye alafu anashindwa kufanya nini? Anashindwa kuexpose mahusiano yake mapya. Kwa hiyo tusikilizie tuone vipi. Lakini kwa upande mwingine Tanasha naye amekuwa kimya na vitu vyake, anaonekana yuko busy, anafanya mambo yake, au sio?
Hata kabisa shobo na mtu.
Kabisa. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake, au sio? Lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba tuendelee kusubiria. Wewe kama unasubiri ngoma hii ambayo Inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz, unahakikisha kwamba unadondoka kwenye sehemu ya comment, au sio? Mwambie chochote Diamond Platnumz. Lakini pia kama unaisubiri hii ngoma kwa hamu, hakikisha kwamba una like kwenye hii video, lakini pia una subscribe na kuweka on notification kwa ajili ya updates zingine kibao.